Kwanza tunaongea na Bongo5 moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, na kubwa zaidi tukataka tuthibitishe taarifa za msiba wa Mandojo.
Mandojo.
Mandojo ambaye amefariki na taarifa tumezisikia hivi. Hebu tueleze nini kimetokea my brother. Kwanza jitambulishe ni nani na uko wapi kwa sasa hivi?
Mimi naitwa Msafiri Ero, ni msanii wa Bongo Flava. Home ni Dodoma hapa, lakini Dojo ni ndugu yangu. Dojo na Domo ni zaidi ya rafiki zangu wa muda mrefu, kwa nimekuwa ndugu. Dojo ambacho kimetokea jana, alitoka nyumbani, kulikuwa kutoelewana na mke wake, lakini alipotoka pale akasema, bwana, mimi sasa naenda kanisani kutubu. Alipotoka hapo na kwenda kanisani kutubu hakuonekana tena, lakini Mandojo ana shida ya afya ya akili.
Alitoka jana saa ngapi? Saa ngapi ilikuwa?
Alitoka saa 3 mapema nyumbani asubuhi.
Asubuhi. Okay.
Baada ya kutoka naona akaenda sehemu, alikunywa pombe. Pombe akinywaga inamletea shida ambayo ana shida ya afya ya akili. Kwa hiyo pombe akinywa inamletea shida zaidi. Sasa alipotoka baada ya hizo tofauti na yeye na mke wake, nadhani alienda kunywa pombe. Leo sasa asubuhi, jana tumemtafuta kote tukawa hatujamuona kwenye vituo vya polisi. Leo sasa asubuhi ndio tukaona kuna clip inasambaa mtaani kwamba kwenye magrupu kwamba mwizi amekamatwa akiwa anaiba, ambao clip hiyo inamuonesha Dojo wakiwa wanampiga walinzi wa kanisa fulani hivi. Naona ndio tukashtuka, tukaenda kituo kidogo police post pale 88. Kwenda pale wakasema hapa hayupo, nendeni Central. Tulipofika Central tukamkuta hali yake ni mbaya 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 sana. Kambeba kwenye gari hapa, tuko mimi na mke wake na kuna brother yetu mmoja hivi, tukamleta hapa General. Kumleta General hapa nini mapokezi, wakiwa anaenda kumpa huduma ya kwanza, akawa ameshafariki dunia.
Okay. Poleni sana brother.
Asante bwana.
Na alikuwa ameumia sana sana maeneo gani labda? Au alikuwa ameshambuliwa?
Hapa kwa ambapo sisi tumemleta sasa, hiyo mambo mengine ya kiuchunguzi, lakini mguuni ndo damu zilikuwa zinamvuja kidogo, afu na alikuwa amefungwa kama kamba hivi, miguu yote miwili alikuwa kafungwa kamba kwa chini.
Okay. Okay. Nini unahisi maanake labda ilikuwa amekimbizwa ama ilikuwaje? Yani scenario ambayo labda umeisikia kutoka kwa watu, nini kilitokea mpaka ikafikia hatua hiyo akaonekana kwamba ni mwizi?
Kwa sababu sasa baada ya kupata ile taarifa hatukutaka tena kwenda kule. Na hiyo unajua tena mambo ya kipolisi na nini, lakini hiyo klipu ambayo ipo na hilo kanisa ni lipo. Kwa hiyo nadhani polisi na polisi wa hiyo ni kazi ya polisi sasa ambao watajua kwamba ilitokea nini mpaka ndugu yetu kufanyiwa hivi.
Okay, kuna namna yoyote labda alikuwa labda akipata hivyo vileo, kuna namna labda anabadilika, anaweza akafanya tukio ambalo linaweza likampelekea hivyo?
Yeah, alikuwa akinywa pombe inamletea shida sana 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 sana.
Okay. Poleni sana. Sasa hivi sasa msiba uko wapi? Mwili uko wapi?
Mwili hapa sasa hivi ndo tunautoa hapa nini, sababu amefia mapokezi. Kwa hiyo wakawa kuna kujiridhisha uchunguzi na nini, baada ya kukamilika hapa sasa hivi ninavyoongea ndo tunapeleka maiti mochwari kumhifadhi ndugu yetu.
Okay. Na baada hapo ndo taratibu zingine zitaendelea.
Taratibu nyingine tutajulishana kwamba ni wapi na itakuwaje.
Okay. Na Dodoma alienda lini labda?
Dodoma niseme ni kama makazi yake pia, kwa sababu mke wake yuko hapa. Kwa hiyo na familia, yani familia yake ipo hapa. Kwa hiyo amekuwa akiishi hapa. Mke wake ni mkazi kabisa wa hapa, na yeye mwenyewe amekuwa muda mrefu toka mwaka juzi nadhani yupo hapa. Lakini amekuwa akiingia na kutoka, akiingia na kutoka, kama hapa toka ametoka Dar na kama wiki mbili yuko hapa. Lakini unajua shughuli zake nyingine Dar es Salaam na sehemu nyingine.
Okay. Okay. Basi poleni sana, tuendelea kupeana taarifa zaidi, lakini tunashukuru sana kwa support hii ya kutupa taarifa hii.
Asante bwana, pole wote ndugu.
Okay, shukrani.